Baby, vipi? Mbona kama uko sawa?
Nimekaa nikawaza. Haya mahusiano yetu nahisi yafike mwisho.
What?
Mage, tuachane.
Daniel, hebu rudia tena sentensi yako. Unataka nini?
Tuachane Mage. Kwa sasa sitaki girlfriend.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Mage, sitaki girlfriend, bali nataka mke. Mage, will you marry me?
What? Yes. Yes, I want to marry me.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani ningekuthamini tangu mwanzo. Hisia za penzi lako zinanitesa mimi. Kwa upole wako, ucheshi wako nafarijika moyoni mwangu. Sogea karibu yangu, utambue.
Kuanzia sasa wewe ni mke wangu mtarajiwa.
Ulitaka unipe pressure na maneno yako. Mimi nilihisi unataka tuachane kweli.
Nilitaka uikumbuke siku muhimu sana kwako.
Niambie, wewe na Believe umefikia wapi?
Niseme tu ndo tunaanza. Yeah, kitu kama hiko. Hizi siku za nyuma nilimwambia subiri kwanza ili niweze kumaliza tofauti zangu mimi na wewe. Hivyo tumemaliza na leo ndo tumeanza rasmi.
Oh. Kwa hiyo natambulishwa lini kama shemeji?
Mbona ni tayari shemeji yako kwa Abi?
Kwa Abi ule ni urafiki tu. Lakini kwako ni shemeji rasmi.
Sawa, haina shida. Nitakutambulisha siku yoyote. Alafu birthday ya baba imekaribia. So tutaenda lini kwake?
Alisema anasafiri. Hivyo kama kwenda kumuona itabidi twende kesho kabla hata hajasafiri.
Sawa, haina shida.
Mimi niko free tu.
Lakini mbona hujanisifia kama chakula ni kitamu?
Oh, kweli. Nilisahau, chakula kitamu sana. Na kujua ni fundi wa kupika sana.
Bado hatujala. Unajua mama mjengo haupo, hivyo nyumba imetanda ukimya. Tumeshakumiss mama.
Nimewamiss pia. Kesho tunaenda kumuona baba, hivyo nitarudi jioni.
Basi sawa, chochote ambacho kitaendelea usisite kunijulisha.
Sawa, usiku mwema mume wangu.
Na wewe pia kipenzi, nakupenda sana sweetheart. Vipi, mmemaliza kufanya homework?
Ndiyo. Vipi kwani dada Suzi bado hajarudi tu?
Atarudi kesho amesema. Fina, wewe ndo mama mjengo ambao umebakia hapa, hivyo tupakulie chakula tule.
Sawa.
Baby. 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 Good morning, Mrs. Daniel.
Good morning.
Baby, unajua mtu amke, maana muda umeenda sana. Na ukizingatia sisi tuna kazi za serikali.
Tukichelewa siku moja moja sio mbaya. Embu amka tujiandae.
Sitaki bana. Yaani natamani hapa tuendelee kulala mpaka kesho asubuhi.
Bad boy, amka. Mimi ngoja nikaandae chai kwanza faster faster.
Sawa. Yaani nimeishiwa power zote. Sina hata power hapa. Mtoto huyu.
No, no. Huwezi kufanya hizi kazi na hali ulionayo.
Lakini mimi siwezi nikakaa tu humo ndani bila kufanya chochote.
Hapana, acha kufanya hizi kazi. Kama usafi nitafanya mimi mwenyewe. Vipi, bro bado hajarudi?
Hapana. Nahisi atakuwa amepitiliza huko kwenda kazini.
Basi sawa. Twende ukanywe chai, kisha nikupeleke hospitali kwa ajili ya check up.
Sawa.
Baba itakuwa ameenda wapi wakati hajafunga mlango?
Ngoja nikamwangalie vyumbani. Daddy! Daddy! Nimemwangalia kote lakini hata sijamuona.
Na bahati nitaka niwaitekeleza mwizi sasa hivi.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani.
Mwaliko huu umekuwa wa ghafla sana. Vipi brothers, kuna nini?
Mimi leo nina habari njema. Hivyo nimeona sio mbaya niwashirikishe ndugu zangu. Na ukizingatia ni muda mrefu hatujaonana.
Upo sahihi. Mara mwisho tumekutana hapa kama hivi ni kipindi tunaagana na Pasa.
Yeah. Vipi lakini ni habari gani hizo njema?
Nyote mnamjua shemeji yenu. Jana kwa baraka zake Mungu nimefanikiwa kumvisha pete ya uchumba. Hivyo nimepiga hatua nyingine.
Wow. Karibu sana kwenye chama la wana.
Just cheers.
Bado mimi sasa.
Yeah. Fanya maarifa tumpate shemeji yetu. Sio unashangaa shangaa tu kama umeacha ubungo pale Kijazi, unashangaa mataa.
Inshallah, inshallah. Mwenyezi Mungu akijalia, suni nitafanya hivyo. Cheers kwa ajili ya shemeji.
Naona sasa ndugu wawili mmeelewana. Na hiki haswa ndo kinachotakiwa.
Kweli kabisa baba.
Nashukuru sana kwa ushauri wako. Huenda asingekuwa maneno yako nisingetambua makosa yangu.
Mimi nawapongeza sana mabinti zangu. Na nina matumaini mmejifunza kutokana na makosa yenu.
Ndiyo baba. Kuna vitu vingi sana nimejifunza kutokana na vitu vilivyokuwa vikiendelea kati yangu mimi pamoja na Suzi.
Baba, tunashukuru kwa kupambana mpaka tumemaliza tofauti zangu mimi na mdogo wangu Hawa. Surprise daddy. Najua birthday yako itakukuta safarini. Hivyo tumekuletea zawadi.
Asanteni sana. Hii nimeipokea kwa mikono miwili. Natumaini hata huko mama yenu alipo anafurahi sana kwa kuona familia yake sasa iko pamoja tena. Asanteni sana.
Hebu subiri hapo. Ngoja nikanunue baadhi ya mahitaji yako, sawa?
Sawa.
Mama kija mama unanichanganya. Bulolo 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 bulolo.
Na kuona na kitumbo chako hicho unapiga round kama samaki mjamzito. Vipi, ushapiga extra sound? Umejua kwamba mapacha au mmoja? Umejua kama wa kike au wa kiume? Na kama wa kike basi huyo atakuwa ni Zuchu.
Wewe, hebu acha mambo yako basi.
Unajua mwanzo tulivyokutana, eyes contact you and for me, nikajua huo mzigo ni wa kwangu. Lakini baada ya kunichana mzigo sio wangu, kusema kweli nilienjoy sana. Lakini unaweza ukawa wangu kwa sababu unakumbuka mara mwisho pale getini tulipiga cha juu juu. Ila nyinyi wazazi nyinyi, sisi wa baba maskini hampendi sana kuwapa watoto zenu kwa sababu mnajua hatuwezi kuwasomesha watoto zenu international.
Hebu kaa kimya. Fanya mambo yako basi.
Okay. Ila kama mtoto atazaliwa ana kipara, basi unajua pa kumleta. Mimi ni pale pale kwangu getini, masaa 24 nipo pale. Welcome for home.
What? Ina maana ulikuwa na mahusiano na Kipara, si ndio? Alafu bado upo na mahusiano na mimi?
Switch of love, switch ya mapenzi, ni mimi na wewe. Hey, tupendane, natamani ningekusamini.